Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zetu waangaliaji wa YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kukomenti, kulike na kusubscribe na vile vile msiache kushare kwa watu wengine. Ama ba'd. Leo tumeona tuzungumze tena juu ya kadhia hii ya vita ya Ukraine, na sasa imeshaingia Mashariki ya Kati. Imeshaingia Mashariki ya Kati. Na tunaona na kila mmoja anaona kwamba sasa tatizo limeingia katika mfumo wa pili ambao tatizo hili linaonekana kwamba litakuwa gumu zaidi kuliko vile tulivyofikiria. Manake mwanzo ilionekana kila mtu aliona kwamba Marekani, NATO haja yao kubwa ni Ukraine, na wakishaipata Ukraine wakae pale sasa wajipange kuishambulia Urusi. Wengi tulifikiria hivyo. Na vita vilipoanza vikenda vita, lakini sasa vimeingia katika mfumo mwingine. Mfumo wa vita hivi vimeingia ni kwamba sasa si Ukraine tena sasa, kwa sababu hawa kina John Biden, rais wa Marekani, wameona wazi wazi, wameshaona kwamba kwa kweli kwa Ukraine sasa kuweza kuikamata itakuwa ngumu. Kwa lugha nyingine wameshashindwa. Lakini rais wa Marekani alitamka, alisema hivi, alisema kwamba tunao uwezo wa kupigana na Russia kupitia Ukraine na tunao uwezo wa kupigana naye vile vile Russia kupitia Mashariki ya Kati na sehemu nyingine. Alitamka matamshi ya namna hii. Lakini sasa kinachoonesha kwamba Ukraine ameiacha. Sasa Marekani imeshaacha Ukraine na Zelensky sasa hivi yumo ndani ya kilio. Tulimsikia Ukraine akisema nani, Zelensky akisema kwamba mimi sasa naona kwamba washirika wangu wameshanitupa, wameniacha peke yangu, na nashangaa kwa sababu mimi ni Myahudi na damu ya Kiyahudi, na leo Wayahudi wananikataa Wayahudi wenzangu hata kuingia kule katika nchi yetu. Kwa hivyo sasa kazuiwa, anataka sababu ya kutaka kuingia Uyahudi na Zelensky hatuijui, lakini wenyewe Wayahudi wenziwe waambia hapana. Lakini kinachoonekana wameshaona wao, wameshaona kwamba huyu Zelensky hana manufaa tena kwao. Aliyoyafanya tayari yameshaingiza ndani ya hasara, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu mwenyewe, haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara. Leo imeshaonesha wazi wazi kwa madhalimu ya Marekani na NATO na wenzake tayari wameshaingia ndani ya hasara. Na kufuatana na hasara hii, yani sasa wameshamwacha nani? Wamemwacha kabisa kabisa Zelensky. Sasa hajui wapi pa kwenda, wapi pa kuingilia. Lakini kinachoonekana sasa hivi Marekani wamefanya kama namna ya vile mkono unaopata kensa, kama mkono unaopata kensa. Mkono ukipata kensa, yani kwa mfano kidole cha mwisho kimepata kensa, hichi kidole sehemu ya mwisho imepata kensa. Kwa hivyo sasa ikiwa hii imepata kensa, ili kunusuru mkono mzima inabidi kukata hii sehemu yenye kensa. Kwa hivyo Marekani sasa inataka inusuru mkono mzima, iwanusuru Marekani, iwanusuru Wayahudi. Kwa hivyo wanaona kumkosa Myahudi mmoja ni bora kumkata huyu Myahudi mmoja, lakini ikapatikana nusura ya wote. Kwa hivyo ni bora, wameona Marekani ni bora kuiachia Ukraine, lakini Wayahudi waliobakia wote wakapata hasara. Kwa hivyo sasa Zelensky kwa Wayahudi sio kitu, sio zao la thamani tena, wameshamkataa. Na katika kumkataa huko, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu amesema haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara. Sasa hivi hasara imeshadhihirika. Marekani imepata hasara kubwa, tena kubwa sana. Imepata hasara kubwa sana ilivyoanza mapambano na Ukraine, na mpaka sasa hivi hatutarajii, hatujui ndani mkoje, lakini si kweli, si rahisi kuamini manake kwamba eti Marekani sasa hivi bado baada ya silaha alizozitoa na zikaangamizwa, baada ya majeshi aliyowatoa na wakaangamizwa, baada ya vifaa mbalimbali zilizotolewa kuwa ndia ndege, vifaru, bunduki na vyote vile, kwamba yeye sasa hivi ana uwezo wa kuendesha vita.
Sawa, tuchukulia anao uwezo wa kuendesha vita, lakini je, sasa Ukraine ameitoa, ameradua yeye, ameona ni bora sasa hivi aliye na Wayahudi, aliye na Wayahudi. Sasa analia na Wayahudi na anasema atawasaidia na ameshawasaidia. Lakini akumbuke kwamba sasa Bwana Putin hayuko peke yake tena. Wakati akiwa peke yake, Marekani wakiwa nchi 30 wameshindwa hata kumtikisa Putin, amebakia pale pale. Urusi imebakia pale pale na nguvu zake zile zile, wala haikujali wala haikubali. Sasa leo ikiwa Urusi ameshapata Mchina, Mchina ana nguvu nyingi za kijeshi, ana nguvu za kiutajiri, ana nguvu ambazo za ilmu ya mapambano, uwezo wa kupambana anao mkubwa. Sasa Russia hayuko peke yake tena. Sasa ukitizama upande wa Russia kumeongezeka nguvu, lakini upande wa Marekani kumeshapungua nguvu, hakuna nguvu tena, na nguvu iliyotumika ni kubwa. Hata kama Joe Biden mwenyewe anasema kwamba ataisaidia na uwezo wao nao, lakini tukitizama tulikotoka na namna alivyofanywa Marekani na Russia, hatuoni kwamba kweli eti bado pamoja na hapo ana nguvu nyingine, lakini ni mbinu ya kivita. Anaweza kaa Joe Biden mwenyewe anatumia triki, lakini nguvu zaidi hatuzioni, na wala hatuoni pia upande wake kwamba kumeongezeka, bali upande wake tunaona kumeongezeka, kumepungua nguvu za kijeshi, upande wake wale washirika wenzake wamepungua. Kwa hivyo na yeye sasa amepungua, huku kumezidi, upande wa Russia kumezidi tena. Nguvu iliyopatikana kwa Russia sasa ni kubwa sana ya China, ya Wachina wako tayari. Kwa hivyo tunaiona sasa, tukitizama Marekani sasa tunaiona kwamba sasa linathibiti lile neno la Mwenyezi Mungu, haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara. Tunaona kwamba sasa Marekani ameshaingia na hasara na ameshakubali na ameshakiri kwamba yeye sasa atamsaidia Myahudi. Sawa, amsaidie Myahudi. Kwa hivyo lakini ajue, ijulikane sasa katika kumsaidia Uyahudi upande mmoja, lakini huku upande wake yeye bado anapigana na hivi vita kama tulivyosema mwanzo. Ikiwa yeye alimtoa Ukraine, Marekani alimuacha sasa sahibu yake Zelensky kamuacha ili asaidie wapi? Asaidie Warusi, amsaidie Marekani, amsaidie Yahudi. Na Yahudi sasa anamsaidia. Sasa vita hivi vinaonekana ni vita vya kuhama, vita vya kuhama. Sasa vinaweza vile vile na hilo haliko mbali, wala sio jambo la hatihati. Marekani hawakuzoea ndani ya nchi yao kuingia vita, hawakuzoea. Wao wamezoea kubomoa manchi ya wenzao. Lakini sasa vita hii inavyoonekana kwamba sasa inakwenda katika kuingia ndani ya nchi ya Marekani. Sasa je, huku mwanzo alivyoona vita vimekuwa vikubwa, kaiacha Ukraine, kamsaidia Myahudi, na sasa Myahudi anamsaidia. Vita hivi vitakavyokuwa vikubwa vikiingia Marekani, je, Marekani ataweza kupigana ndani ya nchi yake wakati nguvu zimepungua, washirika wale wamepungua, hawako tena tayari? Hata yeye pia kutokana na upungufu wa silaha na upungufu wa nguvu za kivita amekiri kabisa kabisa kwamba sasa siwezi tena kuisaidia Ukraine. Na kwa maana hiyo sasa Ukraine tayari inaingia katika mikono ya Warusi. Sasa ikiwa itatokea hivyo, nchi sasa itapigana, Marekani itapigana na vita vile vitakavyokuja sio vitapigana nje ya Marekani. Hapana, hivi vita Marekani ataipiga Urusi, atajaribu kuipiga Urusi, atajaribu kuipiga Uchina, na hivi vita sasa vitaingia na hawa wote watampiga yeye ndani ya nchi yake, wataipiga Marekani vile vile, sio kwamba wataiacha. Je, tunajiuliza watakapokuwa wa Marekani sasa wanapigwa na wao ndani ya nchi yao, je, wataweza kuihami nchi yao? Wataweza kuwahami na Mayahudi au watawaacha Wayahudi waihami nchi yao? Na ikiwa watu wa nchi yao, wa Marekani wenyewe ndani ya nchi yao watakuwa wanapigwa, halafu wakaona nguvu yao ile walionao ambao ya kuwasaidia wao, sasa nguvu ile inatoka inawasaidia Wayahudi nje ya nini kitatokea Marekani? Kwa hivyo ndio yale ya Mwenyezi Mungu alisema, haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara.
Ameiacha Ukraine, sasa kawakamata Mayahudi kwa nguvu. Lakini nguvu hii sasa, je, tujiulize, ataweza Marekani kupigana yeye mwenyewe ndani ya nchi yake na vile vile kuwapigania nani? Kuwapigania marafiki zake au watoto wake wa Mayahudi? Ataweza? Uwezo huo upo? Na wakati wa Russia tunaona nguvu yake ni kubwa, na vile vile kapata nguvu nyingine kubwa ya kushirikiana. Haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara. Tunachokiona sasa hivi, vita hii itapigwana ndani ya Marekani, na ikipigana ndani ya Marekani, Marekani hatoweza kwamba huku apigane ndani ya nchi yake na huku awasaidie Mayahudi. Hiyo haionekani. Kama ingekuwa anaweza hivyo, basi ingepigana huku ndani ya nchi yake, angepigana kwa Mayahudi na ingewapigania vile vile Ukraine ambayo pesa zake na nguvu zake nyingi zimepotea. Kwa hivyo yale aliyoyasema Allah haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara. Marekani sasa anaingia hasara. Vita hii itakapoingia ndani ya Marekani, si kweli kwamba Marekani ataiacha nchi yake inapigwa au Wamarekani watavumilia wao wapigwe kwa maslaha makubwa makubwa, alafu wao waseme wanainusuru, wanaisaidia Uyahudi. Kwa hivyo sasa inaingia hatua nyingine. Marekani ameact vita hivi kama vile mfano wa kensa. Kidole kimoja tayari kina nini, kata vidole vingine visimame, mkono unusurike. Kaiacha Ukraine ili Mayahudi mkono vidole vingi visimame na mkono unusurike. Lakini sasa tayari hapo kwa njia nyingine vita vinakuja tena. Watapigana Mayahudi na Marekani atapigana. Marekani atapigana sehemu mbili, atapigana sehemu ya kuwasaidia Wayahudi na atapigana ndani ya nchi yake. Je, hatokata hivi vidole? Hatokata kidole hichi cha Mayahudi ili anusuru nchi yake? Haya, kama hakutaka, je, ni kweli anao uwezo Marekani kupigana na huu ushirika uliokushaanza sasa hivi wenye nguvu uliothibiti baina ya Uchina na Urusi? Anao uwezo huo? Ikiwa Urusi peke yake ameshindwa, je, ataweza kupigana na nchi hizo zote? Haiaminiki hivyo. Kwa hivyo yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara. Marekani sasa itaingia ndani ya hasara, na ili itoke kwenye hasara hii isiwe tayari tena kwenda kwenye vita, bali iwe tayari Marekani akubali, kwa sababu Marekani kushuka ni lazima, akubali kushuka katika utaratibu mzuri na au kushushwa na vita. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema hivi, Ukraine ya television yetu inasema kwamba kile kipindi cha kushuka sasa Marekani kimewasili, na Marekani itaanguka tu. Marekani itaanguka tu, na Mayahudi sasa ili wasalimike wakubali kukaa na wenzao, wasimtegemee Marekani, wasimtegemee Marekani. Hana uwezo wa kupigana na Uchina, hata Urusi peke yake hana uwezo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunachokingojea sasa hivi, tunajua kwamba mapambano yanakuja, na mapambano haya huenda yakapiganwa ndani ya Marekani, na yakipiganwa ndani ya Marekani, tunabashiri kwamba Marekani hatoweza yeye kupigana ndani ya nchi yake na huku huku akiwasaidia Mayahudi. Kwa hivyo njia nzuri ni kukaa sasa na kuzungumza kwenye meza na kutafuta usalama wa Wayahudi. Usalama wa Mayahudi humo kukaa kwenye meza, na wala usalama wa Mayahudi haumo kwenye vita. Kwenye vita kwao imeshakuwa hasara. Wanayemtegemea ni Marekani, na nguvu ya Marekani imeshadhihirika kwamba ni ndogo. Ameshindwa hapa kwa Ukraine, sasa vipi sasa ataweza? Ameshindwa kwa nani akiwa peke yake, Putin akiwa peke yake, Russia peke yake. Sasa wao ukiwatizama wamepungukiwa. Kwa haya ndugu zangu, tunaosema tujiandae kuiona Marekani inaanguka kutoka juu mpaka chini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.